Na operesheni katika kampuni ya Kenya Pipeline KPC huko Eldoret, bohari la kaskazini mwa bonde la Ufa, ilitatizika wakati wasafirishaji na wauzaji wa mafuta walipovamia afisi za mamlaka huru nchini ya ushuru nchini kunradhi, na wadau hao walikuwa wanalalamikia na hata kudai utendakazi mbovu wa madai ya maafisa wa KRA kuitisha rushwa kabla ya kupata huduma katika kituo hicho. Wachuuzi hao walifunga lango kuu la afisi ya KRA wakitaka kufanyiwa marekebisho kwa ushuru wanaotozwa ili kuondoa shehena za petroli na hata kuwakashifu wasimamizi wa KRA katika afisi hiyo kwa kueneza ufisadi. Walidai pia maafisa hao wa KRA huchelewa kazini na kuripoti kazini wakiwa walevi na hata kusababisha wafanyabiashara kupoteza muda wa hadi siku 3 au 4 kabla ya kupata idhini.
Kuna zile magari mengi yamelala, ukienda hata kwenye parking utapata magari yamelala, si moja si mbili. Lakini ukienda katika depo zingine gari zinatoka katika nusu saa, gari zishatoka. Hapa tunakaa na gari katika depo siku tatu nne, na baada ya hiyo siku nne bado ana demand, anataka warehouse rent ama warehouse fine, ambayo makosa si yangu, ni yao.
Kuja ni walevi na ni watu wa serikali. Kazi yetu inafaa inachokesha, tunatoka hapa kila siku saa 8, saa 8 usiku.
Inakuwa mingi. Una imagine unaweka gari queue Monday, gari ikiload Friday inatoka next week. We are losing business. Gari zinaenda Tanzania, gari zinatolewa hapa Kenya, and we are losing. As KRA they are losing, as pipeline they are losing.